Huwezi kujua Mwafrika na Waingereza, huwezi kujua mtu mwingine Mwafrika yuko katika hiyo nyumba. Wazungu walipenda yeye sana miaka hizo za zamani, tukifanya na yeye kazi kwa lile shirika lilikuwa linajulikana siku hizo kama East African Post and Telecommunication Administration. Yeye ni mmoja wao watu walifunza sisi, wakatufundisha, wakatuleta mpaka hapa. Nashukuru Mungu amemweka, nimepata nafasi ya kumuona kwa ajili ya matanga ya mama. Kwa hiyo nikienda kuketi chini, nataka kuhakikishia watu wetu ya kwamba we are more united. Na isaindi mbiranga bana befwe nzitsanga mumasika kila wakati, na I might be around for more than 130 years. Bareba wakhabole nende wina na bandu bali wamanya bosi bakhabe batsia. Ebabira paka le isukuti yakhalile shiyeywe. Noile ndinyola nafasi yokhurula mushialo muno. Nene khutira na ile khutira ne khuri esikuti yakhalile shiyeywe. Shiyeywe niye makao makuu kabandu befwe ba Western. Banji mumanyire Kakamega. Mwana Muluya mutira na muyanzana maloro kambiranga isukuti yakhalile shiyeywe khwinjisia omwana wefwe nyanga yindi noli ndakhanyole nafasi yokhurula mushialo muno. Na undi nyala khuba nende omukofu sana oulachenda ata nkhoya khukhaba ligari lindi lyokhusukuma lilia mwetsa mwambukula newulira khutsa isukuti kata nendalola omwene nemungalusia ingo. Lakini ndolanga Nyasaye imbolelanga ndakhalole. I will have to see. Ndakhalole. Kwa hivyo tuweke watu wetu kwa maombi, tuendelee sawa sawa na tuzidi kusupport watu wetu wa Kenya Kwanza, particularly kwa their approach towards unification of our people, or bringing our people together. Wamejaribu sana koloba singana la gavana wefu Daktari Otuoma yakhabola khurula Busia ati party leader uwe lana lola nala hambi. Koloba bandu bakharebanga niyo mulondi omukali noba fwanariye oumukoba omuruchi weshialo shindi. Hiyo ndio njia moja ya kuleta watu, hii approach. Ninaichano mkwe wanje, saa ingine mimi nasikia ile maneno anasema shikalama huwa mabibi hivi khunjira khutsitsa khota sinjire chila khuli khurio support serikali sana. Festus, thank you very much. Support serikali ya William Samoei Ruto, and indeed it is true. Shingana lomboko mirembe abole khwatema sana khumureru wanyu furuli mwazimio, lakini liyatukha narula yeno khwali nende abandu abasiro kama obuyo wanje Amos wako abandu basomela malako kabisa. Kino mwana oyo yakhubira khuwo shingana bandu mushikata shikata sha matuma kabalo khurulamo omulosi nabira mushikata yonyala khumunyola ta. Huyo kijana alipita kwa sisi na nguvu zote na akakaa kwa kiti. Na sasa hivi wale watu wanaojua siasa, siasa na arithmetic ni hesabu. Ashapiga hesabu yake. 2027 amemaliza. So lile sisi tumebaki nalo, bahati mzuri hawa watoto wetu wako pale. Sisi kusonga karibu, kutafuta kuni kila wakati kuhakikisha nyumba hiyo iko moto. Wasipate baridi, watoke huko, wakae tu wasupport yeye mkono. Yale Mungu ametuwekea na kitu kila siku mimi najua kinapeanwa na Mwenyezi Mungu. Ndamshua sisi ni watu wa Mlembe, Tuendelee tu kuomba bila kulalamika. Wanaotaka kulalamika walalamike. Kosi nikisikia wakisema oh, vitu fulani yo ikapatiwa Baluya, hii inapatiwa nani, waambiwe bado sisi hatujapata, ndio tutapata, tunapatiwa na Mheshimiwa William Samoei Ruto kwa kutupenda na kwa roho yake na kwa kuwa karibu na sisi na support ila alipata kupitia kwa Wycliffe na mwenzake Weta kutoka Western. Na tukitoka vizuri, tukiwa na vipande na tufanye kila kitu, abene kwa heka vile. Yeah, and that is the basis yoburuchi. So mimi nataka kuwashukuru. Asante mheshimiwa, naona unaingia. Nataka kuwashukuru nyinyi watu wangu, watu wetu. Tumepanga mipango, tumemaliza. Mheshimiwa, mnataka mjue hivyo. Mipango ya Western tumemaliza. Yale maneno bado ni kuita wajumbe, kuita watu wengine na kukaa na viongozi wetu to brush. But we can see at the end of the tunnel if we stand firm and we continue support the government of William Samoei Ruto. Kama bandu ba Western. Na yetu naona watu wale wa fake wanaandika Kakamega 3. Yetu hapana Kakamega 3. Yetu ni Bukhungu. Bukhungu 3. Bukhungu ne shikurishe lisero sho mpira. Mpira ni kurenje akarikari. Utaseme oh Kakamega, Kakamega is huge. Hii ni Bukhungu. Hata sisi watu tunakaa huko chini, huko karibu, huko wewe. Karibu kwa mpaka na watu wa Siaya, ni watu wa Kakamega. Lakini mkutano wetu utakuwa Bukhungu, Bukhungu 3. Na resolutions na kila kitu. Na anayetaka kuchaguliwa asonge karibu na viongozi wa mkoa wa Magharibi. Tunatengeneza tukitafuta urafiki na wengine. Na ile tutashika mkono tuseme wewe kaa hapa, huyo ndio watu watachagua. Baada ya consultation na viongozi wetu ambao wako mbele yetu, tukiwapatia heshima. Sitaki kuongea sana, anataka kufuata maneno yaliyosemwa na governor, kijana wetu wa Kitale. Mimi nitatafuta yeye pole pole kama mzee na nisikiza, na tutakaa na yeye na tutasikizana, because yeye pia might be in the future huko mbele, sio sasa. Anaweza kuwa fimbo yetu ya kwa mgongo huko nyuma siku hizo zijazo. Lakini nataka tukae na yeye pole pole, tumwambie njia ni hii, gate iko huku, hii gate ingine unakuja nayo ni ya nyuma ya kutoa mbuzi nje zikienda kwa shamba. So tutakaa na yeye pole pole tumuonyeshe njia. That is not a big worry. We have leaders. We have no vacuum of leadership in Western Kenya, and our leaders are doing very well. Wycliffe anafanya vizuri na Wycliffe aendelee hivyo. Mambo ya party, mimi ni mtu wa KANU. KANU inanipatia nini? Hakuna. Wewe kitu kikubwa, and I was in KANU because I was loyal kwa mzee Moi, na nilipelekwa na mzee Moses Mudamba Mudavadi, ndiye alifanya sisi tukapata watu wa trade union life membership ya party. Sasa saa ingine kama mzee sasa nikitaka kutoka naona labda Moses Mudavadi marehemu ataniona ama Moi ananiona. Hata saa ingine usiku nabeba tu kidole hivi. Unasikia hiyo? Kwa hiyo kitu kikubwa, the decision that will be made by our leader Wycliffe in this area of Western, sisi tutafuata. Kwa ajili yeye yuko mbele na kiongozi yake yuko pale na anataka kuangalia nyuma na kumuona. That is how they can be strong in the government, and we will support you. I've said this. Party hapana, sisi hapana taka. Party saa ingine ni ngumu. Party huwezi kunipa mshahara ya party ya ANC ama nikiwa mgonjwa huko. Lakini ukiwa kwa serikali basi mwangale yabona serikali Lichemi andu kalikario. Mzee Kenyatta nabo walambu serikali utawala ndio kitu. Hiyo utajiri yako utawala unaweza kumaliza kwa siku moja. Sasa nataka kuinjira mburuchi. Kwitso kuinjira mukule shindu shilala. Nendendo batoto kwitso kuinjira. Shingano mkofu wenywe, I cannot mislead you. Muulire kabisa. Khandi shidalo musiru talu kwa malo uchaguzi ne umundu wali wa kwanza. Okubola omwami abami benali nabo mmanye serikali ne yindi. Amakhuwa kakalukhana. Lo abami bano bakhayebwa lupanga lwokhuhenga eshialo, lupanga ilunyala khukalukhana khandi lwakhutata. So lupanga luli yao ndio sisi tuko. Na sisi tutakaa hivyo na tutasupport. Wale wanaotaka kukimbia mbio wacha wakimbie. We are not in business. Hakuna kitu ile tumenyimwa, tumeuliza kwa serikali, tuambiwe hakuna. Bora mvua kawaida huku kwetu inanyesha, tunaenda polepole. Lundu kwa henjere mbukhala kala. Chenda kalayo la mumbo. Twende polepole namna hivyo and we will be there. I want to thank you. Nataka kwa shukuru sana wote waliokuja kusaidia ambassador. Ambassador alisaidia watu wengi sana. Tena alikuwa mtu wa karibu sana na watu wetu wa Western na pia ndugu zetu. Pia nataka kuambia ndugu zetu wa Rift Valley hatujaanza kufanya kazi nao jana, tulianza zamani. Na nitakupa tu historia ndogo ya dakika mbili kabla sijaenda kuketi. Baba ya Wycliffe hapa Mlulu, na mimi nilikuwa sio kuambiwa, ujumbe ulitoka kule Kisii kakuja Mlulu. Wakalia wakasema, oh, tumekaa sisi hatujapata ambassador, hatujafanya nini, uende uongee na mzee. Baba ya Wycliffe akasema hapana, mimi mmefika kwangu, mmefika kwa mzee Moi. Akachukua simu, akauliza kwa mawizara, akaambiwa nafasi ya ambassador iko mbili. Moja ilikuwa aidha India na ingine Nigeria. Hostea mimi nimenyamaza. Kwa na mzee marehemu Sam Muhanji, mjumbe wa Muhaya kule unatoka. Bas, alipopata hii habari akaambiwa Wakisii, mnipatie jina ya ambassador wenu India. Sijui alipeana mtu anaitwa Mageto, sijui nani, peana saa hiyo. Akauliza tena, akauliza akasema ingine ni gani? Ingine ni ya aidha Nigeria. Sijui kijana Machaya alipelekwa wapi. Akasema niko hapa kijana ananisumbuanga hapa kwa boma, naye achukue hii moja. Na tulikuwa na mzee Werangaya. Werangaya akasema na mimi, akasema wewe wacha nikuulizie saa hii. Wewe unaenda cereals, Maize and Produce Board siku hizo. Basi akachukua simu akapigia mzee. Na sisi tu akasema, mzee, Your Excellency, I have committed you in three areas. I have appointed Mr. Mageto from Kisii to be our High Commissioner in India. Na iko kijana anasumbuanga hapa nyumbani sana, anaitwa Mageto, anaitwa Machayo, tupeleke Nigeria or somewhere. And then rafiki yako Owerangaya mzee, tupeleke yeye Cereals Board. Moi hakuuliza maneno mawili, anauliza tu wapi Linjiru, analeta simu. Bas, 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 ongea, ambia huyu watu uliappoint watangazwe haraka. Saa 10 tukiwa bado tuko hapa, majina ndio taarifa ya kwanza saa 10 kutangaza President Moi ameappoint so and so. So sisi hatuko mbali na Wycliffe anajua. Msione akienda Rwanda, anaenda Kigali, anaenda wapi ya kwamba hajui njia. He's very well trained. Na mimi nataka mshikilie hapo. Itafika second, mimi najua. Na mimi sisemi kwa niaba ya rais. Rais ni rafiki yangu, chama ya URP alitengenezea kwa nyumba yangu, iko pahali kidogo tu, lipitana kidogo na tumeleta hiyo uhusiano pamoja kwa ajili ya jamii yetu. Muangalie sana, msilalie hiyo mambo ya chama, mwache Wycliffe aende mbele. Mungu akiwasaidia katika second term, yeye atakuwa tu hapa kama waziri vile alivyo namna hivyo.
Lakini pole pole Mungu akipenda. Na bene ndo bunyali notsile yekolo bana khubola tse khale khusala ishi. Mwolere timu saye Nyasaye kutonye shindu shilala khube united. Hizo fake news zingine hizo mnatoa nje yenu. Support William na mtu ukimsupport akiangalia nyuma akiona wewe anajua your loyalty to him is straight. Nakenda bolero mkwe wanje. So kala hurio alafu tutafika hapa hali tunaenda. But amefanya vizuri watoto wetu akina Harriet. We know how bango Harriet nafasi bali naye. Very well learned young girl. Kumukhonye kazi. We support him for that. Mtu naye mwana uwe kazi kandi mwenye na siambesi. Mimi nasema Santa amefanya vizuri na wengine wengine ambao watakuja. Kwa hivyo njia yetu kama watu wa Western iko sana. Na nataka kushukuru leaders wameongea hapa kusema pahali Wycliffe anaenda ndio nyinyi mtaenda. Kibarua kigumu tuko nayo na sio kigumu, tutamaliza tukishirikiana na wakina daktari kila saa kutafuta wale wetu wenzetu wale wako nje wote, tuketi pamoja kama familia, tuwe na resolution moja, na hiyo tutafikisha kabla ya Bukhungu 3. Mungu awasaidie.